Kina mama, Mheshimiwa Gertrude Mbeyu Mwanyanje.
Asante Mheshimiwa Mina. Shakahola oye! Tusikize kidogo. Baba Raila Amolo Odinga, viongozi wote tuliandamana nawe, bunge wa Magarini, bunge wa Malindi, Deputy Governor, viongozi wote wa serikali. Sisi tulikuwa na baba tangu asubuhi saa 2. Na lengo kubwa la baba leo hii alikuwa na ashinde Shakahola, ambie watu wa Shakahola pole. Tumetembea, tumefika kule kituo ambao kimewekwa kuangalia lile janga la Shakahola, kutoa ile mili ndani ya yale makaburi ya Mackenzie, kupeleka kule Malindi mochari. Lakini sikitiko kubwa, serikali Ruto na Kindiki na Gachagua wamezuia baba kuingia ndani ya Shakahola. Kumala kushindwa na mashindwe. Serikali ni pepo si pepo. Wazee wangu wa Madika, wazee wangu wa Kaya kiongozwa na wakili Joseph Mwarandu, viongozi wote tuko hapa, tukwani tuje baadaye baba awe amekanyaga yale makaburi pale, aombee wale waliozuliwa pale. Lakini serikali ni waoga na baba. Kweli uongo? Baba ni msema ukweli, si msema ukweli? Wameshika na kiwewe kule. Baba amefika Shakahola, wao hawajafika. Ni mashetani si mashetani? Rais Ruto, unapeana ndege, unatoa waziri Kindiki anaenda Pokot, anaenda Samburu kutafuta mbuzi na ng'ombe. Lakini watu wa Shakahola si watu, ameacha wakifa. Mbuzi na ng'ombe za kule kwenu na watu wa Shakahola wa Kilifi, nani ni muhimu? Binadamu na hizi ng'ombe za kule kwao, anatumana ndege zinaenda tafuta mbuzi na ng'ombe, ameshindwa kuleta ndege, waone tu watu waliokufa wa Shakahola. Muhimu ni gani? Ni mtu yuno Ruto? Ni mtu yuno Ruto? Ubinadamu uko wapi Mheshimiwa Ruto? Ubinadamu uko wapi Gachagua? Ubinadamu uko wapi Rachel mama wa taifa? Ubinadamu uko wapi Dorcas Gachagua? Mtumane ndege zitafute ng'ombe na mbuzi, mshindwe kupeana ndege ziangalie makaburi ya watu wa Kilifi, watu wa Kenya yako wapi ndani ya Shakahola? Wanahusika hawahusiki? Wanahusika hawahusiki? Kwa nini wametukataza mimi mama wa kaunti kuingia ndani ya makaburi? Kwa nini wamekataza baba Raila Amolo Odinga kuingia kuona tu makaburi? Tulikuwa hatuoni watu walio hai, tulikuwa hatuoni watu waliofufuliwa. Baba alikuwa anaenda kuona makaburi yaliyo wazi, wamemkataza. Nini wanaficha serikali? Ruto na Gachagua, nini mnaficha baba ndani ya zimwi la Mackenzie rafiki yenu ndani ya Shakahola? Mackenzie alisema tutawaramba, tutawaramba nyinyi serikali kwanza. Baba, yale maandamano umefanya kule, yetu tutafanya mimi na wewe hapa Shakahola mpaka waturuhusu tuingie kule. Yale maandamano ya unga, mafuta, maisha ghali tumefanya Nairobi. Yale ya kuona makaburi ya watu wetu ambao ni haki ya watu wa Kilifi na wewe, tutayafanya hapa Shakahola. Serikali ijue hilo. Shakahola ni haki yetu, si haki yetu? Watu waliozikwa hai wakapigwa vyuma wakafa ni haki yetu wa Kilifi, si haki yetu? Kwa nini wanatuzuia tuone? Tufanye maandamano ya kuingia Shakahola tusifanye? Baba, tufanye maandamano ya kuingia Shakahola tusifanye?
Baba, tumechoka. Baba, huwezi kukatazwa kuingia Shakahola. Tutafanya maandamano, risasi watumie, kwani iko nini? Baba, naona makaburi yaliyo wazi, watu waliofukuliwa, ni nini wanaficha? Serikali nimesema mnahusika. Kindiki pale huko, waziri wa usalama, umekataza baba kuingia ndani ya Shakahola. Umepigiwa simu 10 na baba, ukashika 3, 8 ukaachilia. Umepewa amri na nani ukataze baba kuingia Shakahola? Kindiki, ulipigiwa kura na nani huku Chakama na Shakahola? Kura zilikuwa za baba au zilikuwa za Ruto hapa? Baba ana haki kuona watu wake, hana? Ni nini serikali inatuambia? Nini serikali inatukataza? Nilisema kule bunge. Halo? Baba, nilisema nikiwa mkali pale ndani ya bunge, serikali inajua chanzo kifo na kuzikwa kwa watu pale Shakahola pamoja na Mackenzie wao. Wakaniona ni mbaya, leo wamethibitisha kuwa wanajua wao hawajui. Baba Raila Amolo Odinga, huu ni mwanzo tu. Hasa yale maandamano ya haki yetu, makaburi yetu, tutaifanya na wewe hapa Shakahola. Haki yetu ya makaburi si haki yetu. Watu wetu waliwaua tayari, wanatukataza makaburi kwa nini? Haki ya kuona makaburi ni haki, si yetu, ni yao. Sasa namwambia rais, mimi kama Mbeyu Mwanyanje niliyechaguliwa kwa kura ndani ya Kilifi, nikiwa kiongozi wa kitaifa, niko na haki kwa kaunti yangu. Huwezi kuagiza mimi nizuiliwe kuona makaburi. Watu walikufa, serikali yako haikuchukua hatua. Na nilisema DCI, NSS, huyu MCA amesema hapa aliripoti, chifu aliripoti, vijana wa bodaboda waliripoti. Ukashika vijana wa bodaboda, mkaua watu, mkawazika. Kwani hii Kilifi si Kenya? Hii Kilifi si Kenya? Rais atuambie kama Kilifi si Kenya. Kwa nini ubaguzi? Wewe ndio uko mbuzi na ng'ombe kule kwenu, waacha watu wa Kilifi. Kwa nini sheria mara mbili? Watupe pande letu. Baba Raila Odinga, karibu. Umeelezwa kwa nini tumekuwa hapa. Maombi na chanzo cha uhuru kilianzia hapa, na mama Mekatilili wa Menza yuko na wadogo zake, wadogo zake ni sisi. Tutapiga hivi vita pamoja. Maombi haya, baba zangu na mama zangu wa Madika na wazee wa kaya na wa kanisa na maustad, tuendelee na haya maombi. Vile vita vya paka Shakahola havijaisha, ndio mwanzo. Tutarudi tena hapa, tutarudi timu nzima hapa. Tufanye maandamano tusifanye? Wanatukataza kwa nini? Tufanye maandamano tusifanye? Unga warudishe bei, mafuta warudishe bei, hali ya maisha. Haya, jana amesema nenda kutoza ushuru wigi za nywele. Hana la kufanya kabisa. Kope za nywele zinaenda kutozwa ushuru. Wamekosa kazi ya kufanya, hawakukosa. Wameshindwa kuzua maiti, wanaenda kutoanisha ushuru kope za macho. Aibu si aibu? Hasa wigi na serikali ni wapi na wapi? Yaani tunyoe vipara kama wale mabibi zao. Halo? Yaani mimi Mbeyu nganyoe kipara kwa sababu bei ya wigi inatozwa ushuru. Nisiweke kope kwa sababu bibi yake hawezi kuweka kope. Halo? Ni aibu si aibu? Rudisha bei ya unga, si kutoza kope. Huyu Ruto vipi huyu? Mwaka mmoja haujaisha. Bei ya unga unasema ni 150, sijui ni 100.
Ukienda kwa shelfu hakuna bei kama hiyo. Akosara kuhenda, usivale wigi, usingize kohe, funda tozwa ushuru. Kuhuluka sikuhuluka. Baba Raila Amolo Odinga, hapa uko nyumbani. Hapa ni ODM zone. Kweli uongo? Kura 90% hapa zilipigiwa Baba Raila Amolo Odinga. Yuko nyumbani, hayuko nyumbani? Si akisema sisi tunafata. Baba, nimekuambia tutafanya maandamano tukibeba matawi, haki yetu, makaburi yetu, Shakahola yetu. Sisi ni Wakenya, tuko haki sawa na zile ng'ombe na mbuzi kule kwao Pokot na kule Samburu zisilinganishwe na maisha ya Wakenya waliokufa ndani ya Shakahola. Tunataka kuona hizo makaburi zote zimefukuliwa na ukweli umesemekana. Wazee wetu tuzidi kuomba, kanisa tuzidi kuomba. La mwisho, halo, wale watoto walizuiliwa kusoma na itikadi ngumu za kishetani za Mackenzie. Wazee wetu wako hapa, watoto warudi shule. Watoto warudi shule wasome. Hakuna Yesu anakuja leo. Halo? Ya Mackenzie wa mtunga nahi ye Yesu anambatu mafe. Mbona yeye alikuwa hafungi? Mackenzie ashindwe. Na wakimtoa, jana walitoa Pastor Ezekiel, sawa? Na wamtoe Mackenzie. Watajua Mekatilili wa Menza wengine wako wapi, na wamtoe Mackenzie. Hunda dilina ye Mackenzie, honda dilina ye. Serikali kishindwa ni Mackenzie, hunda dilina ye, honda dilina ye. Baba, tunakutuma. Wewe ndo mtetezi wetu. Huyu Mackenzie ameua hawa watu wote. Nilisema wale jeshi la Mackenzie, wale wahalifu wake washikwe. Hawajashikwa. Nao ndo waliokota, ya kukota. Wale watoto. Wale waligonga na wale watoto na vifaa butu, na wale watu wafe haraka. Kuziba ushahidi, koza aliwaibia hawa maiti wote. Waliuza mali zao, wakamletea Mackenzie pesa, akawaleta huku wafe na njaa, kuziba ushahidi ya uhalifu na kuwakoni watu. Hawa ni watu wa Kenya nzima, baba, si watu wa Kilifi. Nazungumza kama mjumbe wa kitaifa. Wale wengi wamezuiliwa pale si watu wa Kilifi hapa, wengi ni wa kule bara. Baba, umeambiwa wengine wanatoka kule Western kwako, kule Kakamega, kule Bungoma. Hawa ni Wakenya, wamekoniwa na Mackenzie akawastavisha kukosa chakula na maji, wafe kuziba ushahidi kuwa aliwakon. Mackenzie kumala kufa ko jela rafe. Baba, karibu Shakahola, uzungumze na watu wako. Tunaenda kupanga na wewe, kupanga na wewe maandamano ya Shakahola. Mshapanga tayari? Bado mimi tu hapa, si ndio? Na mimi nimekuja mzima mzima, ambaye yupo muza vipi mnaonaje? Karibu DG. Na sasa mimi DG nakutuma. Baba hawezi kuzuiliwa kuingia Shakahola. Gavana Mung'aro amenyamaza mpaka sasa hii. Yaani kwa riko be baba akahazwa kuingia Shakahola. Anyemere mpaka saa hizi. Yaani baba atakatazwa kuingia Shakahola vipi gavana uko Mung'aro? Sauti yako moja ilikuwa nifanye baba aingie, tumekaa masaa mawili. Deputy Governor, wewe uliruhusiwa kuingia Shakahola, baba anakatazwa vipi? Sauti moja yako ambao wewe umekuja, umetuona tumekaa, sauti moja ya serikali ya kaunti ilikuwa iruhusu baba aingie ndani ya Shakahola. Simuliangalie hili. Watu wadogo wadogo wamekuja, wameingia pamoja na gavana ndani ya Shakahola. Baba anakatazwa. Angalia hii serikali hii. Serikali kuu itatukalia na hatutakubali. Karibu sana.